Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya 26, siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao umezaa Tanzania. Asante kwa viongozi ambao uliwapa hekima na maono kwa ajili ya kutuunganisha. Na sisi ambao tunaishi hapa Zanzibar tunajua faida za muungano na tunaona matokeo chanya ya kile ambacho Mungu uliweka ndani ya wazee wetu. Tunazidi kuombea muungano huu ya kwamba utaimarika, utadumu, utafanikiwa, na wale wote ambao tunaishi ndani ya Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania, kuanzia viongozi wetu wa kitaifa mpaka raia wa kawaida, kwa jina la Yesu Kristo, kuwe na ustawi, kuwe na mafanikio, kuwe na baraka. Lakini pia tunapokuwa katika janga hili la corona, tunaomba wakazi wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jina la Yesu Kristo walindwe, wawe na afya njema, na tunaomba ya kwamba wale ambao wamekuwa ni wagonjwa kokote waliko wakaponywa kwa jina la Yesu. Mungu, tunayo shukurani pia kwa sababu unazidi kutupa nafasi ya kukuabudu wewe katika mazingira yoyote tunayoyapitia. Nasi tunaamini katika nguvu zako ya kwamba katika kuabudu huku ndiko ambako ushirika wetu unakuwa karibu na uwepo wako unashuka, na uwepo wako unaposhuka ulinzi unakuwa wa uhakika ndani ya taifa, ndani ya maisha ya mtu binafsi, ndani ya kanisa lako kwa jina la Yesu. Leo tena Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako na kujiweka wakfu, na tunapoomba wakati huu kwa ajili ya mwaka mpya tunaoanza wa muungano, ambao sasa utakuwa ni mwaka wa 57 sasa baada ya kutimiza miaka 56. Tunaomba Roho wako azidi kulipigania taifa letu linapojiandaa kwenda katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba, uchaguzi wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani, ya kwamba utakuwa wa amani na wenye mshikamano na wenye matokeo chanya kwa ajili ya taifa letu kwa jina la Yesu. Pokea sifa zote Mungu, kwa sababu tunajua ni Mungu unayejibu maombi. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba, sema amina. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu pengine kusingekuwa na muungano, hata kama sisi ni nchi ambazo ziko karibu, tungelazimika kuishi Zanzibar kwa visa, kwa permit. Kenya tuko karibu naye, Uganda tuko karibu naye, lakini masharti ya kuishi kule ni tofauti sana na haya yaliyoko kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, na hasa sisi ambao tunaishi hapa visiwani, ambao tunaona matokeo ya huu muungano, ambayo katika matokeo hayo ni pamoja na mshikamano, uhuru wa kuabudu, umoja, kuna mwingiliano mkubwa na kuna faida nyingi kufanya biashara. Leo watu wanaleta biashara zao kutoka bara, Wazanzibar wanapeleka bara. Yote ni matokeo ya viongozi ambao walikuwa na vision miaka 56 iliyopita. Wasingekuwa na vision, hata kama ndio ungeweza kuishi, lakini lazima kungekuwa na condition, kungekuwa na masharti mengi kuliko hivi sasa hivi. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mungu, lakini pia lazima tushukuru kwa sababu tumepata tena taarifa wafungwa zaidi ya 3,700 wameachiwa huru, wakiwemo 256 waliokuwa na adhabu za kifo. Adhabu ya kifo, yani imethibitisha kwamba wanyongwe mpaka wafe. Mheshimiwa Rais, kwa kuheshimu siku kama hii ya Muungano, hao ambao wako 256 wamebadilishiwa adhabu. Kwa wewe ambaye ukuwa umehukumiwa kifo, huwezi kujua furaha yake. Au kwa wewe ambaye hujawahi kwenda kumuona mtu ambaye yuko gerezani anasubiri adhabu ya kifo, huwezi kujua furaha yake. Lakini kwa taarifa yako, saizi wamehamishwa kutoka katika yale maeneo ambayo ya upweke na kuja katika maeneo ya kuchanganyika na wafungwa wengine, kwa sababu sasa hawako condemned tena, hawako katika kusubiria kuuawa, watatumikia Adhabu ambayo sasa watakuwa wamepewa kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa. Kwa hiyo vitu sio vidogo. Kwa hiyo ulioko uraiani huku ukisikia kuna watu wamesamehewa gerezani, anasema ni kama hujui. Lakini ngoja upate kimoja siku moja kakibali kakukaa lock up japo wiki moja, ndio utajua umuhimu wa dhamana. Utasema paka kuku wako auzwe. Useme basi yule kuku simwache bwana, mimi naumia hapa. Yusufu na utakatifu wake wote siku moja alimshinda. Akamwambia mkuu wa uonyeshaji, ukirudi kwa Farao tafadhali unikumbuke hapa, mimi naumia. Alivumilia muda mrefu bila kusema. Lakini maji akafika hapa gerezani, gerezani tu. Akasema ukienda kwa Farao nitaje, kwa sababu mimi hapa naumia na nimekuja hapa si katika hali ya makosa. Ningekuwa nimekosea ningekuwa sio mbaya, ingawa ningekuwa napata adhabu, lakini ningeweza kuridhika. Sasa watu zaidi ya 3790 na kitu wanaambiwa rudini nyumbani mkaungane na familia zenu na wake zenu. Mimi nakwambia hata ukimwambia kuna corona huko nje hakuelewi. Kwanza atajitahidi atembee kidogo, aoneone mazingira aliyokuwa mwingine kakaa miaka 5, mwingine 7, mwingine 10. Hivi ndio kulivyo sasa. Na pengine wengine hata leo tutaona hapo kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya muungano, lakini pia kwa ajili ya kile ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya. Nataka nizungumze ujumbe mfupi unaosema ujasiri wa imani katika Mungu mtendaji. Ujasiri wa imani katika Mungu mtendaji. Nataka uchukue hilo neno la mwisho kwanza, Mungu mtendaji. Ina maana gani? Unapaswa kuwa na ujasiri katika Mungu kwa sababu Mungu, hata kama pengine maombi uliomba miaka 10, miaka 20 iliyopita, na wewe unafikiri kwamba Mungu hafanyi chochote, leo nataka nikuonyeshe Mungu hayuko hivyo. Mungu anaendelea kufanya. Na hata kama uliona labda alifanya kwa sehemu na ukaona kama kimya, usifikiri ndio kaiache hiyo kwamba iko pending, hii achana nayo, sijali tena kuhusu huyo mtu. Mungu anafanya. Hata kama uliomba miaka mingi iliyopita na unadhani ya kwamba basi bwana nimejiridhisha kwa sababu namcha Mungu sijapata majibu yangu, nataka nikuhakikishie utapata majibu. Nasema utapata majibu. Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye ni mtendaji kwa kitu ambacho ameombwa na anaona kuna sababu za jambo hili kufanyika. Sana sana tu ni ule wakati na majira. Kwa hiyo unahitaji wewe kuwa na imani na yeye. Yeye sio mwanasiasa kusema miaka yake 5 ikiisha sasa itakuwaje? Mbunge wetu sasa anaondoka itakuwaje? Mwakilishi wetu anaondoka itakuwaje? Sio namna hiyo. Yeye anadumu kwenye kiti chake cha enzi milele. Atafanya. Unachohitaji wewe ni kuwa na ujasiri katika kile unachoendelea kuomba. Unahitaji kuwa na ujasiri katika kile unachokiamini. Unaamini kuhusu uponyaji na umeomba kuhusu uponyaji na unahisi ni kama uponyaji unakawia, haina maana kwamba hautaponywa. Maadamu umeomba, simama kwa ujasiri, simama kwa imani katika Mungu huyu, hatimaye ghafla utapona. Ninazo shuhuda za watu ambao walikuwa na magonjwa magumu sana, mazito, na walipokuwa wanaomba kwa wakati ule ni kama yalikuwa yanachachamaa yale magonjwa. Lakini kitu cha ajabu kilichotokea baada ya kupita muda mrefu, yani muda mrefu, yeye mwenyewe amekuja kujistukia yale mateso aliyokuwa anayapitia ni kama yalikuwa yanapungua kidogo kidogo, yanapungua kidogo kidogo. Mwisho wa siku akumbuki siku gani alipona, lakini ile mateso hana tena. Umeelewa? Yaani kuna mtu nilikuwa namuuliza, hivi unajua ni lini ulipona? Kwa sababu tulikuwa tunajua Unateseka na kitu fulani, na hata hatuja kuona kuja kanisani kusema umepona, lakini tunajua umepona. Lini wewe ulipona? Anasema kwa kweli baba, mimi mwenyewe hata sijui siku gani. Lakini wakati huo tunamuombea. Nakumbuka hata kuna mtu mmoja alikuja hapa tumuombee aolewe. Dada fulani. Miaka hiyo ndio tunaanzisha huduma. Tukamwombea. Basi akakaa na sisi kidogo. Akaona mambo yanakawia. Baada ya miaka miwili mitatu akaondoka. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu mtendaji, yale maombi tulishaomba, baada ya kama miaka 10 yule dada alikuja hapa kanisani. Akasema, baba, naomba unisamehe. Yaani yale maombi uliokuwa umeniombea yalikuwa yamejibiwa, lakini kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na hofu. Sasa nanielezea sasa hivi nimeolewa na imetokea hivi, na ule mlolongo alipoueleza inaonekana yule mume alikuja kwa maombi. Alikuja hapa. Kwa hiyo shida mara nyingi inakuwa kwa wale waamini. Kukosa ujasiri katika Mungu anayemwamini. Kukosa imani katika Mungu anayemwamini. Kukosa subira katika Mungu anayemwamini. Biblia inasema ikumbukeni subira yake Ayubu. Ilichukua miaka mingi tangu Ayubu anaanza kupoteza mali zake mpaka kuja kurecover. Ndugu yangu, unaweza kuwa umeanza kupoteza mali, unaweza kuwa umeanza kupoteza fedha, hasara za kibiashara inaweza kuchukua muda mrefu, lakini lazima una ujasiri katika Mungu unayemwamini aliyesema atakubariki. Ayubu alianza kupoteza mara kondoo, mara ng'ombe, mara ngamia, mara watoto, mara nyumba, vilianza kupotea. Alafu baada ya vile vitu kupotea, ilichukua miaka kadhaa. Jaribu kuwaza, alianza kupoteza kwenye sura ya pili ya kitabu cha Ayubu. Akaja kuvipata vitu tena na kuwa mara mbili, sura ya 42. Kama asingekuwa na imani ndani ya Mungu wake, kama asingekuwa na ujasiri ndani ya Mungu wake, kama asingekuwa na subira ndani ya Mungu wake, tusingekuwa na ushuhuda wa Ayubu. Lakini tazama leo watu kapoteza tu mtaji mara moja. Ah bwana, unajua mimi sasa nishapata hasara, liwe liwalo, mimi habari za Mungu. Ndugu yangu, unahitaji imani katika huyu Mungu, ujasiri katika huyu. Yeye ni Mungu mtendaji. Na kuna wakati sisi hatujui kwa nini haya mambo yanatokea, na unauliza kwa nini haya mambo yanatokea, hujui, lakini yametokea. Tazama katika Wafilipi, ujasiri wa imani katika Mungu mtendaji. Wafilipi sura ya kwanza. Wafilipi sura ya kwanza. Nasoma mstari wa 6. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6. Sikiliza Biblia inavyosema. Nami niliaminilo ndilo hili. Muulize jirani yako, unaamini? Anasema nami niliaminilo ndilo hili. Yaani ndani ya Paulo hiko ndicho kitu anachokiamini, ya kwamba Mungu ni mtendaji. Anachohitaji ni kuwa na imani na ujasiri ndani yake. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu atafanya nini? Atafanya nini? Ataimaliza hata siku ya nani? Ya Kristo. Kuna kitu Mungu alishaanza kufanya, alafu inaonekana kama kuna kusita sita, kama kuna kusimama simama, kama kuna kuto kuendelea. Kwa hiyo kanisa likaanza kuchanganyikiwa. Kwamba mbona tulikuwa tunaona miujiza sasa hatuoni? Mbona tulikuwa tunaona baraka sasa mbona hatuoni? Tulikuwa tunaona uponyaji mbona hatuoni? Tulikuwa tunaona ukombozi mbona hatuoni? Tulikuwa tunaona wapendwa kila wanapokuja wanaleta shuhuda kem kem Ya mambo ambayo Mungu amewafanyia. Sasa Paulo, mbona kama kuna vitu vimesimama? Taarifa alizipata. Ndio maana alipokuwa anaandika sasa waraka kwa Wafilipi kwenye mstari wa 6, anawaambia kile ambacho yeye anakiamini na kukisimamia, ya kwamba huyo Mungu ambaye tulioeleza habari zake mkaziamini, kuna kazi alishazianza kuwafanyia kwenye maisha yenu, na mnaona kama haziendelei, kwa taarifa yenu atazimaliza. Sema amina. Mwambie jirani yako atamaliza. Ni subira yako tu na ujasiri wako wa imani ukoje katika Mungu. Sio kwa sababu una hela, sio kwa sababu una afya nzuri, sio kwa sababu una mali, kwa sababu una confidence, una ujasiri katika Mungu ya kwamba hakuna hela, hakuna afya nzuri, hakuna mali, lakini uponyaji utakuja, mali itakuja, baraka zitakuja. Anasema niliaminilo ndilo hili. Yeye aliyoanzisha huo muujiza, alioanzisha hayo maisha, alianzisha ile biashara, alianzisha ile elimu, alianzisha ile huduma, yeye aliyekianzisha iko kitu, hata kama unaona kimesimama, umeanzisha nyumba yako imesimama miaka 5 6, usianze kufikiria sasa, unajua basi mimi nimelogwa, unajua tena mimi nafikiria yani nimelogwa kabisa. Unalogwaje umeokoka? Mchungaji, nimelogwa. Umelogwaje? Sasa nyumba imesimama mwaka wa 7. Mpendwa, hela ya kujenga nyumba hii ulipata wapi? Au unajua mchungaji, nilimwomba Mungu, Mungu akanifungulia mlango, nikapata milioni 10, nikanunua kiwanja, nikaanza kujenga. Una hakika hii hela Mungu alikupa? Ndio mtumishi wa Mungu. Sasa una wasiwasi gani? Yeye ambaye ameanzisha kazi ya ujenzi ataimaliza. Ndio maana hatuna pressure. Kwani wewe ulianzisha kinamna gani? Hapo ndo pa kujiuliza labda. Kama ulianza kwa kuuza gongo, madawa ya kulevya, kwa kuuza mwili wako, kahaba ndo kaanzisha, Mungu hapa haingii. Lakini ulimuomba kwamba Mungu, nataka na mimi niwe na kiwanja changu, nataka niwe na nyumba yangu, Mungu nijengee. Akaanza kufungua fungua vimlango, mara umeuza vibagia vimeuzika, mara umeuza maji yameuzika, mara umeuza malai yameuzika, vitu vinaanza kwenda kwenda. Sasa baadaye vimesimama, unachanganyikiwa nini? Mwambie jirani yako, Paulo anasema alianzisha kazi ataimaliza. Mwambie mwingine alianzisha kazi ataimaliza. Paulo mtume akawaambia Wafilipi, msichanganyikiwe kwamba sasa mbona hatuoni ule uvuvio kama mwanzo, mbona hatuoni zile baraka kama mwanzo. Pamoja na mambo haya, Paulo mtume unasemaje? Mstari wa 6, yani baada ya mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa 6, yani zile siku 6 za uumbaji zile, kabla ya kumaliza ya 7, akawaambia niliaminilo ndilo hili. Yeye alioanzisha kazi njema kwenye mioyo yenu, kwenye maisha yenu, kwenye familia zenu. Sasa tatizo nisikilizeni, mara nyingi sana huwa tunasigana kati ya sisi na Mungu, yani tunakwenda njia tofauti. Mungu mtendaji anajua kabisa anaendelea kufanya, lakini mpokeaji kashakata tamaa, mpokeaji kashanungunika, mpokeaji kashalalamika, kashasema mengi, kashatukana, kashamaliza. Hey, unajua mimi sipendwi, mimi siangaliwi, kamaliza yote. Maana yake anajitengenezea dhambi ya kuzidi kujichelewesha. Paulo mtume akawaambia Wafilipi, Mungu ambaye kazi hiyo aliyoianzisha kwenye maisha yako, hata kama ilikuwa ndogo, ataikamilisha. Kama ameweza kupeleka shule, atakupa na kazi. Kama amekuingiza kwenye ndoa, atakupa na matunda ya ndoa. Kama amekuanzishia kabiashara, hata kama kakitu kamoja umeanza nacho, lakini lengo lako ni biashara, yeye atakamilisha. Lakini wewe tumetoka tu siku moja kwenda pale, unakata tamaa, unavunjika moyo, unalia, unajua sasa mimi sioni kinachoendelea. Yeye ni mtendaji. Tena ni mtendaji ambaye haondolewi kwenye mamlaka yake ya utendaji. Haondolewi. Mungu haondolewi kwenye kiti chake cha enzi. Hakuna mwanasiasa wa kumuondoa. Lucifer alijaribu akashindwa. Kwa hiyo Ataendelea kufanya milele. Usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi kwamba unajua sasa pengine Mungu yeye ni mtendaji endelevu. Unachohitaji ni mambo matatu. Cha kwanza, ujasiri ndani yake. Kwa sababu kwa nini unataka ujasiri? Unahitaji ujasiri kwa sababu kuna watu wanakubeza beza, huyo huyo kafilisika, huyo hana kitu. Unajua kuna zile kelele za watu chini kwa chini unazisikia, afu unajua binadamu sisi watu tunaumia sana kwa maneno. Mimi Mungu amenisaidia, nishapita kiwango hicho cha kuumia kwa maneno. Mimi ninachoangalia tu maneno haya yananizuia kupata chakula. Yakiwa hayazuii, ni mbele kwa mbele. Lakini kuna mtu sasa, yani nimeumia, yani mtumishi acha tu. Vipi? Yani nimekaniumiza. Kakuuliza nini? Kasema mimi nimefilisika. Kwani mimi nilikuwa hivi? Kwani hujafilisika? Sema ni kweli umefilisika, akupe mzigo ukaombe. Unaumia na nini? Anakuzuia kufanya nini sasa yeye baada ya kusema umefilisika? Anakuzuia kufanya kazi? Nakuuliza swali. Amesema umepata matatizo na labda anafurahia. Je, anakuzuia wewe kutatua matatizo yako? Hazuii. Wewe panga mambo yako, endelea. Ndio maana Paulo akawaandikia Wafilipi akawaambia ya kwamba yeye alianzisha kazi njema kwenye mioyo yenu. Kwa sababu kulikuwa na utendaji wa ibilisi, ulikuwa pia unakusudia kuwafanya watu warudi nyuma. Umeelewa? Lakini Paulo akasema iko kitu hakitatokea. Niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aloanzisha kazi njema ndani yenu ataimaliza. Sema amina. Mungu ni mtendaji. Jambo la kwanza, unahitaji ujasiri. Jambo la pili, unahitaji imani isiyobungua. Kubungua unajua? Kama wale ambao wanalima mahindi wanafahamu, mdudu akila anatoa kile kiini, thamani ya ile imbi thamani yake inakuwa hamna. Unahitaji imani isiyoshindwa. Na unajua, ngoja niwaambie, swala la imani sio kuongea na watu. Swala la imani ni ndani yako. Unajua tutajua kama una hofu au huna hofu sisi kwa kuangalia kwa nje, lakini ndani yako wewe unaamini nini? Ndani unaamini nini? Sasa lazima uwe na ujasiri wa imani katika Mungu. Tatu, uwe na subira katika Mungu. Uwe na subira. Uwe na uwezo wa kusema hata kama mwaka huu utapita, maadamu Mungu amenipa nafasi ya kuwepo, mwaka ujao utakuwa mwema. Hata kama mwezi huu umekuwa sio, mwezi ujao utakuwa mzuri. Hivyo ndivyo maisha ya waamini yanapaswa kuwa. Kuamini katika Mungu wao, ujasiri katika Mungu wao, subira, saburi katika Mungu. Biblia inasema sehemu nyingine katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na kuonyesha ujasiri wa imani katika Mungu mtendaji. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24. Wathesalonike wa kwanza 5:24, sikiliza. Yeye ni mwaminifu, yani Mungu. Yeye ni mwaminifu ambaye amewaita, naye atafanya nini? Naye atafanya nini? Angalia Biblia vizuri kama unayo, kama unasoma katika simu yako, katika iPad yako, tazama, na ukirudi nyumbani piga mstari. Umepita katika mapito mazito kiasi gani? Mstari wa 24 hapo, mstari mfupi sana katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Anasema yeye ni mwaminifu. Je, umeitwa? Nauliza, je, umeitwa? Nasema je, umeitwa? Una hakika umeitwa na Mungu? Unamwamini Mungu? Umeokolewa? Umetakaswa? Umejazwa Roho? Yeye aliyekuita ni mtendaji.
Kwa hiyo hata tunapoomba kipindi hiki kwa habari ya corona, si nini, tunasikia zingwe zingwe ya kwamba unajua hey, inaongezeka, hey, inaongezeka. Hatuna shaka. Kwa sababu Mungu wetu ni mtendaji. Anatengeneza miundombinu katika ulimwengu wa roho, kuizimazima, kuipiga piga. Unajua wakati mwingine usichukulie vitu mzaa mzaa. Hiki kitu kimesambaa dunia nzima. Nimemsikia Rais Museveni anasema wakati mwingine anamsumbua Mungu na nini na nini. Mungu ana shughuli nyingi. Mungu anaizima hii. Umeelewa? Wewe usitishwe. Sasa mchungaji leo 299. So what? Unajua ni mtu wa imani anakuambia sisi 299 Ghana kulikuwa na 1000 na kidogo. Sisi hata hatujafika huko. Na kupiga mifano ya kidunia tu, wala sikupeleki mbinguni sana kuona sio mtu wa mbinguni. Nikupa mfano wa mbinguni utakuwa unielewi. Mwingine yule mtoto mmoja, baba, nimesikia 254. Nikamwambia mbona bado ndogo sana hiyo. South Africa 2000. Sisi bado tuko vizuri. Na huyu tunayemuomba ni mwaminifu na atafanya. Shida ni hiyo sasa ya kuchanganyikiwa sisi wenyewe. Kwa sababu viholo. Unasikia hata baadhi ya wachungaji huko kwenye makanisa huko mbali mbali huko tumesikia wamefunga makanisa yao kabisa. Yaani hawataki hata kuja kuona sura za washirika wao. Sasa nauliza, Yesu amesema kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, mmepewa bure, toeni bure. Anasema sehemu nyingine, wekeni mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Hivi mgonjwa wa corona hatuwezi kumuombea? Au corona haipo kwenye ile orodha? Mwizi jirani yako, unaweza kuniombea mimi wewe? Au utatoka baruti? Yaani kanisa linasahau kwamba tunapokutana hivi pia tunaomba kwa ajili ya watu kupona. Na ndio maana tunasema hata wale ambao wameshaathirika huko huko waliko kwenye vituo vyao, tunawaombea uponyaji wa haraka. Na tumefunga kabisa roho ya mauti. Yeye aliyewaita ni mwaminifu, naye atafanya. Pigie makofi aliyosema amina. Amini kama ninavyoamini, shawishika kama ninavyoshawishika, kubali kama ninavyokubali. UJASIRI KATIKA MUNGU MTENDAJI. Unaweza usione leo, kumbe alishamaliza hiyo kazi. Biblia inasema Daniel alipoomba mpaka siku 21 alikuwa anafikiri Mungu hamna anachokifanya, kwamba mimi najitaabisha tu na mifungo yangu na kula mamitama. Mungu pengine ingeenda siku ya 22 na 23 huenda Daniel angeacha maombi labda, kwa sababu hata kuna wengine mmekuwa mkijifunga funga kwenye maombi, sasa hizi mmerudi nyuma kabisa. Yaani hata mkisikia hizi mbiu za maombi hamtaki, endelee kukataa. Majibu yenu yananing'inia tayari, majibu yapo tu hapo. Wewe jiulize, Daniel mpaka siku ya 21 yuko magotini, siku ya 20 kimya, siku ya 19 kimya, siku ya 17, siku ya 18 kimya. Ungedhani Mungu afanye chochote, Daniel anapoteza muda. Kumbe tangu siku ile ile, ukisoma Biblia itakushangaza. Malaika alipokuja kwa Daniel akamwambia, tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu, yani kabla hujaomba, ulipokusudia tu kuomba na kufunga, Mungu alishasikia. Nikatumwa kwa ajili yako nikuletee majibu. Lakini nilipofika hapo kwenye ulimwengu wa roho, mbingu ya pili, mkuu wa Uajemi akashindana na mimi. Kwa hiyo kule kuchelewa sio Mungu alichelewa, na vikwazo kwazo vimejaajaa hapo, mapepo mapepo, mashetani, wachawi. Unajua kuna ambao wakati mwingine wanapoona vitu vibaya vibaya vinaendelea, wakati wanafaidika. Unajua sasa hivi masanitizer yanauzwa, mavitu yale ambayo kwa yanunuliki sasa hivi yanauzwa. Nani anapenda corona iondoke haraka? Mwambie jirani yako akili kichwani mwako. Mara mimi mwenyewe sasa sijui sanitizer. Lakini baada ya balaa hili Nayo hapa. Natembea nayo. Kidogo tu nimepaka. Sasa wanafanya biashara kiasi gani hapa? Sasa hizi habari ya mjini barakoa. Serikali imeruhusu kutengeneza barakoa za mtaani kwa kupitia kitambaa cha cotton. Kiwe na layer mbili, kisafi. Kina uwezo wa kuzuia 30% mpaka 50%. Kwa sababu zile za special zinauzwa bei mbaya. Wewe unaweza ukatengeneza ukauza 500. Na amesema ukifanikiwa kupata na kitambaa cha nailoni kinachochuja. Kwa hiyo unatanguliza chini cha cotton, unaweka cha nailoni katikati na juu cha cotton. Kina save kwa 75%. Leo walikuwa wanatangaza asubuhi. Kwa hiyo sio swala la kusema sina barakoa, sina barakoa. Tengenezeni mje mtuuzie 500 500. Nenda kawashurutishe mafundi watengeneze barakoa. Alafu tusiuze mitaani. Mimi nimekwenda jana. Kwa hiyo yeye amekuta machinga wanazo 500 500 bwana, mavitambaa tambaa. Tena mengine mazuri kwa yanapendeza. Wakati hizi tunazonunua hospitali zinawezekana za special kwenye pharmacy 1000, 2000 mpaka 5000, mpaka 8000. Utatumia ngapi? Na ni muhimu sana unapopanda daladala, unapokwenda sokoni uwe nayo. Kwa hiyo inaruhusiwa kupitia kitambaa cha cotton na kunakuwa na layer mbili na sio layer tatu, sio kafanya mtu akashinda kupumua ukaua watu. Nataka niseme na kanisa, Danieli asingekuwa na subira, ujasiri na imani katika Mungu kwamba lazima atajibu, tusingekuwa na ushuhuda wa Danieli. Kwa hiyo mtafaruku huo unakuja kwetu sisi waamini ya kwamba Mungu amechelewa, Mungu amechelewa, kumbe sio. Anasema yeye aliyewaita ni mwaminifu naye atafanya. Kwa hiyo unahitaji ujasiri katika yeye na usitikisike. Paulo mtume anasema katika Timotheo wa pili sura ya kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala si tayari, kwa maana ninamjua yeye ninayemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Unajua anachosema Paulo mtume? Anasema changamoto ambazo nyinyi washirika mnapitia na wachungaji wanapitia, changamoto jamii ya Kikristo inayopitia inahusu karibu Wakristo wote. Lakini anawaambia pamoja na hizo changamoto mnazopitia, si tayari. Na hapa alikuwa anaonyesha ujasiri wake na imani katika Mungu kwa waamini wengine. Anasema nimepatikana na mateso haya, lakini si tayari. Lakini je, ni watu wote wakipitia mateso hawatayari? Ni watu wote wakipitia magonjwa hawatayari? Ni watu wote wakipitia kufukuzwa kazi, kupoteza mitaji hawatayari? Watu mpaka wanazibuka akili. Watu wanakimbia waume zao, wanakimbia wake zao. Ukiuliza nini? Siku hizi hana kazi sana, anafanya nini pale? Ametayari. Lakini Paulo anasema napitia mateso kama yenu, napitia shida kama zenu, napitia adha kama zenu, napitia changamoto kama zenu, lakini si tayari, kwa sababu ya imani katika yeye mtendaji. Anasema maana najua yeye niliyemwamini, ambaye nimeweka amana vitu vyote kwake, na yeye si dhalimu. Mungu si dhalimu kwamba atasahau kujitoa kwako. Mungu si dhalimu, hawezi kusahau. Katika Waebrania sura ya 6 mstari wa 10 anasema hivi. Waebrania 6 mstari wa 10.
Mungu si dhalimu wala hawezi kusahau kazi yako ya imani, kujitoa kwako hawezi kusahau. Waebrania 6 mstari wa 10. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Mungu si dhalimu. Ndio maana Paulo anasema nimeweka amana vitu vyangu vyote kwake, sina shaka yeye ni mtendaji. Kwa hiyo anasema msipoteze ujasiri wenu, usipoteze imani yako, usipoteze kushawishika kwako, usipoteze kujitoa kwako kwa sababu ya mifadhaiko na changamoto unazokutana nazo. Katika Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 35 na 36. Waebrania 10 mstari wa 35 na 36. Basi msiutupe ujasiri wenu. Ndio, usipoteze ujasiri wako katika Mungu, usipoteze imani yako katika Mungu kwa kujifungia tu ndani, kwa woga, kwa mashaka. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Mstari wa 36. Maana mnahitaji nini? Saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya nini? Mapenzi ya Mungu, mpate ile ahadi. Mungu ameahidi atafanya. Nasema Mungu ameahidi atafanya. Uwe na saburi, uwe na subira, ngoja, usiache maombi yako, usiache uthabiti ulionao. Tunaye Mungu mtendaji, anaishi mbinguni. Hata kama kitu ni kidogo ameanza, atafanya. Ndio maana Paulo akawaambia Wafilipi, ninachokiamini. Ngoja niwaambie, wakati Elia alipotakiwa kuomba, sikiliza vizuri. Elia alipotakiwa kuomba kwa ajili ya mvua katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, andika, utasoma kwa muda wako. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari kuanzia 41 unaweza ukasoma mpaka 45, 46. Wakati Elia anaomba ili mvua inyeshe, kilichokuwa kimeonekana sio kitu kikubwa. Kilichokuwa kimeonekana sio kitu kikubwa. Biblia inasema Elia akamwambia mtumishi wake, wakati ule bila shaka ni Elisha, panda nenda kaangalie kuna nini. Mtumishi wake akaenda mara ya kwanza, akasema hamna kitu. Akaenda mara saba. Mara ya saba akarudi akamwambia Elia, nimeona japo sina hakika, kawingu kama kaganja ka mtoto nimeona. Ni kitu kadogo kabisa Mungu kakaanzisha. Elia akumwambia Elisha, Elia akumwambia mtumishi wake ya kwamba kaangalie tena. Elia akamwambia Ahabu, tandika punda wako uondoke, kwa sababu mvua itakaonyesha hapa hujawahi kuiona. Ameona wingu kama kiganja, hata kingekuwa kama chako wewe ungepata ujasiri wa kusema, kwa sababu ana ujasiri katika Mungu mtendaji, kwamba hako kawingu kadogo Mungu amekaanzisha kataendelea. Mwambie jirani yako haka kitu nikukaanzisha kataendelea. Na niwatangazie ili kanisa tunaanzisha Zanzibar ili litaendelea. Nasema litaendelea.
Hii ni zaidi ya kawingu. Maana hii mvua yenyewe inanyesha. Au mvua inyeshi hapa. Maana tungekuwa na mtu mmoja tungesema haka ndo kawingu. Kwa sababu alikuwa na imani kwa Mungu mtendaji, ya kwamba haka kawingu kalikoonekana ni yeye kakaanzisha, atamaliza. Unajua hata watakatifu wa Agano la Kale walikuwa wanajua Mungu ni mtendaji, ila si katika upana huu tulionao Agano Jipya. Walikuwa wanajua kabisa Mungu ni mtendaji, na ndiyo maana akamwambia Ahabu, tandika punda uondoke, mvua isije kakuzuia. Pengine jua lilikuwa bado linawaka, kwa sababu kimeonekana kawingu kama mkono, kama kaganja. Na Ahabu kwa sababu anamjua Eliya ni mtu wa imani, Ahabu akapanda punda huyo. Biblia inasema na mvua ikanyesha. Si ya kawaida. Mwambie jirani yako, imani katika Mungu, ujasiri katika Mungu, saburi katika Mungu, subira katika Mungu. Kakitu kadogo tu alikokaanzisha atakaendeleza. Yale mavitu madogo madogo, mambo madogo madogo unayoyaanzisha, usiyachukulie poa, usiyachukulie easy, usiyachukulie kwamba unajua ni mimi. Mungu amekuwezesha kuanzisha, ataendeleza. Yeye ni Mungu mtendaji. Sasa ili kupokea kwa ujasiri katika Mungu ambaye ni mtendaji, jambo la kwanza, usidharau mwanzo wowote mdogo. Usidharau mwanzo wowote mdogo. Mshahara mdogo, posho ndogo, kazi ndogo, achana na biashara hiyo. Usidharau mwanzo mdogo. Kama nilivyokutolea mfano ya kwamba Eliya alipoona wingu dogo alijua mvua kubwa inakuja. Kama ulikuwa hujaandika katika kitabu hicho cha Mwanzo sura, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari kuanzia 41 mpaka 46, andika, usidharau mwanzo mdogo. Usidharau. Biblia inasema sehemu nyingine, usidharau siku ya mambo madogo. Mchungaji bwana, kwani kazi yenyewe ilikuwa ya maana? Kazi yenyewe 10,000 tu. Usidharau mwanzo mdogo. Na ndio wapendwa wengi mko hivyo. Na wakati mwingine huwa mnazungumzaga hivyo uchoyo tu. Kwa sababu unajua mchungaji akijua ulipata hela nyingi atadai zaka, na mchungaji yeye ni wa aina yangu. Tunavumilianaga, baadaye tunaambizana waziwazi. Umeelewa? Bwana nimesikia bwana kuna kazi umekapata. Mchungaji kazi yenyewe kubwa, ndogo tu. Na Mungu akupe ndogo ndogo milele. Kwa sababu umedharau mwenyewe. Kwa hiyo useme namshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu amefanya, japo nimepata 10,000. Kwa hiyo useme nambariki Mungu kwa kile ambacho Mungu amefanya. Eliya hakudharau wingu dogo. Kwa hiyo jambo la kwanza, usidharau mwanzo mdogo. Badilisha kauli zako. Hata kama ulikuwa mchoyo, achana na kauli za uchoyo. Kwa sababu wengi mnajifanya mjapata kwa sababu mnaogopa kutugea. Nasema uongo? Nasema uongo. Waaminifu semeni kweli. Utamsikia mtu, yani mchoyo, basi kazi yenyewe kazi. Uchoyo tu. Na ndio matokeo Mungu atakuacha hapo hapo kwa sababu ya uchoyo wako. Sema tu kwamba mtumishi wa Mungu, mimi nashukuru kale kazi nimekifanya nilipata 50, na chukua 10 yako hiyo. Nilipata 500,000, chukua naye 50 yako hiyo. Uwe hivyo, Mungu anakubariki. Jambo la pili, muamini Mungu asiyedharau kazi. Isikie hiyo. Yaani jijenge katika kuelewa kwamba Mungu hadharau kazi. Kwenye Waebrania 6 tuliposoma mstari wa 10 inasema Mungu hawezi kusahau kazi yako. Mnongoneze mtu akamwambia mate sitoke mengi, mwambie wewe bwana, haya uliyafanya Mungu hawezi kusahau. Mwenyewe kuna wakati mnanikumbushaga, mchungaji, unajua mimi kipindi kile nilitoa hivi, kweli mimi nakuwa nimesahau. Mungu hawezi kusahau.
Naomba hili jambo ulichukue kama sehemu ya ujasiri ukienda mbele za Mungu kumwambia Mungu, usisahau mimi niliyoyafanya mbele zako. Kwa sababu Mungu hawezi kusahau. Waibrania 6:10 nasema yeye si dhalimu asahau sadaka unazotoa hapa kanisani, asahau muda unaotoa hapa kanisani, asahau jinsi ambavyo unavyoniombea mitaani na unavyopambana kwa ajili yangu. Hawezi kusahau hata kama mimi nasahau. Na asikuvunje mtu moyo akakwambia mchungaji yeye hakujali yule, tazama anapokusema sema ovyo. Wewe sema sio swala la mchungaji, swala la Mungu. Kwa sababu Mungu si dhalimu. Chochote nilichokipanda hawezi kusahau. Ndio maana Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu, Mungu akamkumbuka Kornelio, kwa sababu hajasahau kazi zao. Unamkumbuka Hezekia? Alimwambia tu Mungu kumbuka kazi. Ukienda katika Isaya sura 38, Mungu kumbuka jinsi nilivyotembea. Mungu si dhalimu. Mwambie mtu Mungu si dhalimu. Ya kwamba anasahau wewe ulichokifanya, anasahau wema wako. Sio Mungu unayemtumikia. Hata kama unavunjwa moyo, usivunjike moyo. Yeye sio dhalimu. Anakumbuka sadaka zako, anakumbuka maombi yako, anakumbuka kujitoa kwako, machozi yako, ufuatiliaji wako, ualikaji wako, ukaribishaji wako, kuhubiri kwako. Watu wanaweza kusema amerudi nyuma, ameacha imani, sijui nini. Mungu si dhalimu akasahau kazi. Ndio maana kuna watu ambao unaweza ukadhani wako motoni, kwa taarifa yako tutawakuta mbinguni. Kwa sababu Mungu si dhalimu, anakumbuka kazi zao. Tatu na mwisho, baki na msimamo usiotikisika kwa mazingira yoyote. Baki na msimamo usiotikisika kwa mazingira yoyote. Katika Zaburi ya 119, andiko ningependa sana ulipigie mstari. Zaburi ya 119 mstari wa 165. Hapa pana ushindi. Zaburi ya 119 mstari wa 165. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hakuna la kuwakwaza. Hapo ndo tatizo. Watu wengi wanapoteza miujiza yao hapo. Usiwe mwepesi kukwazika, achana na roho ya kukwazika. Wewe ukanikwaza, wewe ukanikanyaga, wewe ukanitukana, wewe ukanibeza. Yaani nilikuwa naongea na mama mmoja, nilijua tu kwa sababu ya uchanga na kutokuelewa, baadaye ataendelea kujifunza mambo mengi. Anasema nimemwona mlokole mmoja maisha yake na anasali kanisani kwenu, nikapanga nisije kanisani kwa sababu nikaona hilo kanisa itakuwa ni bovu sana kama huyu ndio mshirika wao. Yaani kama mshirika wao ndio huyu, hilo kanisa ni bovu sana. Sasa Mungu si Athumani, si alihudhuria ibada siku moja wapo, na siku alinikuta nina afya nzuri, moto juu ya moto. Ndio akaja kujisalimisha kusema, akasema sikujua. Sasa unakwazikaje kwa sababu ya maisha ya mtu mwingine? Maisha yake mabovu, maisha yake mabaya, wewe unataka kutuhesabu sisi wote wabaya? Usiruhusu hili jambo. Hii zaburi ndio zaburi inayotengeneza miujiza kwenye maisha ya mwamini. Mwamini asiyekwazika kirahisi. Napataga taarifa hapa, naambiwa mchungaji, kuna siku moja umehubiri, watu wanasema umehubiri wao. Unajua ni vizuri kama nimekuhubiri wewe. Au wewe unaonaje? Au wewe unaonaje? Wewe unapokuja hapa kanisani unatarajia mimi nimhubiri nani? Nianze kupitisha macho. Wewe ukiona kimzigo kimefika moyoni mwako kinakuhusu ni wewe. Mwambie jirani yako ni wewe. Si ndio kimekuja kama kilivyo. Usibebeshe kizigo kwa mtu mwingine. Kwamba mbona wengine hawaoni, ni wewe. Kazi yako kupiga magoti na kumwambia Mungu umeniona, narekebisha. Unajua Daudi alipojua na Nathan, alipoambiwa mtu wenyewe ni wewe, Daudi akusema mbona hili jambo hujalipeleka mahali pengine? Dawa ni kubonyea na kusema Mungu nirehemu. Kwa sababu katika kuhubiri, katika kufundisha, katika kuzungumza na watu ndio kwenye maonyo.
Mungu anasema na watu. Na kuna wakati Mungu anazifanya siri za watu kuwa wazi. Na ukiona kama kuna uwazi huo, swala kubwa ni kumwambia Mungu, kama kuna baya katika hili niepushie mbali. Maana Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, hakuna kinachoweza kuwakwaza. Kwa sababu makwazo yanazuia miujiza. Makwazo yanazuia baraka. Na hata wakati mwingine ukikwazwa mezea. Mtu kakukanyaga mezea. Kakupiga kibao mezea. Umetiwa vibao na mkeo nyumbani mezea. Ila visiwe vingi. Sio kupitiliza tena unapigwa vibao mpaka barabarani na mimi ndo mchungaji wako, tutakuja kumchangia huyu. Tukiona mwezi tutamchangia. Kwamba sifanye hivi. Tudhalilishe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema simpige watu huko mitaani. Nataka kusema ujifunze kumezea. Unakuta kuna wakati kabisa unaona mpendwa pale mlipokaa anaonyesha upendeleo kabisa wa watoto wake, wa ndugu zake na nini, na wewe ndio uko pale pale, mezea. Sio unakwazika tena, yani mpaka moyo kifua kinapata moto, ugali haupiti. Hiyo genetic, mezea. Ni kawaida watu kupendelea watoto wao. Ni kawaida watu kupendelea ndugu zao, ni kawaida, wewe hujui. Mwambie yako mezea. Najisikia kuendelea kuhubiri bwana. Simama tuombe. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya ibada yetu na tumefikia mwisho wa ibada. Kwa jina la Yesu Kristo nakemea kila roho za magonjwa. Ugonjwa wowote ikiwemo corona. Ugonjwa wowote ambao unatajwa katika jamii siku za leo. Kwa kanisa, kwa watakatifu, kwa waamini, kwa watoto, kwa vijana. Kwa jina la Yesu Kristo, toweka. Mahali popote unaposikia udhaifu na ukemea huo udhaifu. Mahali popote unaposikia ugonjwa na ukemea kwa jina la Yesu. Upokee uzima. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen.